Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni habari kuhusiana na usajili kupitia dirisha dogo la usajili lililofunguliwa Disemba 16, 2020 na linafungwa Januari 15 mwaka huu wa 2021. Inaelezwa kuwa jina la mshambuliaji wa Ivory Coast GBAGBO Junior MAGBI anayekipiga na Simon Msuva ndani ya klabu ya Wydad Casablanca liko mezani kwa mabosi wa GSM, huku taarifa za awali zikieleza kuwa mchakato wa usajili huo unafanyika chini ya matajiri wao ambao ni GSM, ambao kwa sasa wanapiga hesabu za kupata jina la GBAGBO, ambaye ujio wa Msuva ndani ya Wydad Casablanca ndio uliyemtibulia na sasa anataka kuondoka. Uwepo wa Msuva umemfanya GBAGBO kuomba kuvunjiwa mkataba na kwa sasa anasubiri majibu ya barua ya kuvunjiwa mkataba na Wydad Casablanca ili akubaliwe kama alivyoomba, huku klabu yake ikitaka atolewe kwa mkopo. Striker huyo yeye anachotaka avunjiwe mkataba kabisa ili wamalizane na kuachana, na inaelezwa kuwa wakala wake tayari yupo jijini Dar es Salaam ili kuweka mambo sawa, japo kuna ugumu kutoka kwa rais wa Wydad Casablanca Saidi Nasir kama atakubali kumwachia kama mchezaji huru mshambuliaji huyo. Ni kwamba mchezaji huyo rais wa Wydad Casablanca anakataa kumwachia mchezaji huyo kama mchezaji huru, bali anataka amwachie kwa mkopo, na unaambia kwamba mabosi au maagent wa mchezaji huyo GBAGBO raia wa Ivory Coast wameshafika Dar es Salaam kuongea na GSM. Huyu ni miongoni mwa mastreka ambao ni hatari kabisa, ambao anatajwa hadi hivi sasa kujiunga na Yanga Sports Club. Na kama unavyokumbuka majuzi hivi Engineer Hersi Said alisema kwamba wamemisi kuona mtu yoyote akikaa kwenye kiti cheupe. Ni kiti ambacho kinatumika kwa ajili ya usajili wakati wa dirisha dogo la usajili au dirisha kubwa la usajili. GSM ndo mfumo wao ambao wameutengeneza wakati wakifanya usajili ndani ya Yanga Sports Club. Unaambia kwamba ndani ya wiki hii tutashuhudia wachezaji kama wawili au watatu wa kimataifa wakisajiliwa ndani ya Yanga. Lakini pia tukiachana na wachezaji wawili au watatu kusajiliwa ndani ya Yanga, kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao wataondolewa kwenye kikosi cha klabu ya Yanga. So unaambia kwamba mchezaji huyu GBAGBO Junior MAGBI ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kujiunga na Yanga Sports Club kutokea klabu ya Wydad Casablanca na ambako anacheza mchezaji wa Tanzania Simon Msuva. Je, unazungumziaje usajili huo ndani ya Yanga? Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.